Shalom, shalom mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwema, Mungu anatulinda, anazidi kututumia na kututunza katika nyakati hizi tulizomo. Nipende kukukaribisha wakati huu mzuri tunapoendelea kujifunza katika muda huu mzuri wa jioni, usiku wa manane, mida ya saa 7 ya usiku. Nakukaribisha sana kwenye maombi tulio nayo ya siku 30. Siachi kukuombea, kumbuka, ili Mungu aendelee kukutunza. Naomba niweke maombi kwa ajili yako ninapokwenda kuomba, ili Mungu akutunze na akutumie na aendelee kukuhifadhi katika mbawa zake juu ya mahitaji uliyoyaweka na ulionipa na endelea kuyaombea katika njia mbalimbali. Mungu wa mbingu na nchi akubariki pia. Karibu tuombe pamoja. Ni nyakati za usiku, majira ya saa 7. Karibu tuombe pamoja, tumshukuru Mungu pamoja ili Bwana aweze kusimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye juu mbinguni, ninakushukuru Mungu na kurudishia sifa na utukufu. Wewe uliyenipa kibali majira kama haya, uliyenilinda toka asubuhi nikaanza maombi, na sasa tunaingia siku ya pili ya maombi, ni usiku wa manane. Walio wengi wamelala barani Afrika, lakini barani Ulaya wengine wako ni mchana, wanafanya shughuli zao. Mungu, ninaendelea kuwainua watumishi wako. Ninainua kila mmoja mmoja mahali alipo. Nainua baraka na utukufu Bwana vikasimame. Nainua ulinzi na uweza Bwana ukawatumie katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia milango Bwana, naachilia mamlaka Baba. Wapo watu wengi mbalimbali wanao mahitaji wanaoyaomba Bwana, wengine wanaomba kujibiwa, wengine wana changamoto za hapa na pale. Yesu, ninaomba waguse Bwana usiku wa manane. Naomba ukumbuke Bwana agano lako. Gusa Baba, wakomboe katika mitego ya ibilisi, wakomboe katika mitego ya kuzimu, wakomboe katika anasa na mawazo mabaya, wakomboe katika mitego mibaya na inayowateka na kuwafunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Ninaachilia neema yako usiku wa manane. Najua ni majira mabaya, majira ya kitengo cha kuzimu, mapepo na mashetani, wachawi, mizimu na misukule wamesimama kujipanga kuzuia watumishi wa Mungu, kuzuia huduma zao, kuzuia ndoa zao, kuzuia familia zao, kuzuia kazi zao, kuzuia biashara zao. Kwa jina la Yesu Kristo nasimama, maana Mungu wewe uliniita kwa neema na kibali. Ninainua taifa lako, nainua watumishi wako, nainua familia zao. Ewe pepo wa kuzimu uliyetoka, kwa jina la Yesu na kuamuru toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ewe kuzimu, nasema hama, achilia kanisa, achilia kanisa, achilia mtumishi wa Mungu ninayemtizama mahali alipo, anayesikia maombi haya, nasema mwachilie katika vifunga vilivyomo, viwe vya madeni, viwe kazini anafanya hapati ajira, anatafuta kila kazi hapati, anatafuta analipwa mshahara lakini hana kwa sababu ya madeni. Hebu funguka, muachilie, maana haya ni maombi ya kufungua, ni maombi yaliyo na kibali, ni maombi yaliyo na mamlaka, ni maombi yaliyo na ushindi, ni maombi yaliyo na uweza, ni maombi yaliyobeba utukufu, maombi yaliyo na mamlaka. Ewe kuzimu, na kuamuru kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo iliyomweka msalabani katakase. Ulinzi wa malaika watakatifu kutoka mbinguni wakalinde, malaika Mikaeli wa ukombozi. Ninazojua Bwana, nyakati hizi ni majira wako waliotiwa harama ili kuchukuliwa sadaka, ili kutekwa vitu vyao, majira kama haya. Nami Mungu nasimama, ninaondoa hizo roho, nasimama Bwana, ninafuta, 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 ninafuta katika jina la Yesu. Ninafuta hizo roho katika jina la Yesu. Ninafuta hizo pepo katika jina la Yesu. Nafuta hilo kuzimu, Katika jina la Yesu ninaondoa hizo alama. Ewe pepo uliyeweka hizo alama, ewe pepo uliyeweka hizo alama, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Wachilie, wachilia, achilia wana wa Mungu, mwachilie mtumishi wa Mungu uliyemseta kwa magonjwa. Na muone yule mama aliyeseta kwa magonjwa, hitaji lake na alinyanyua kwa jina la Yesu. Anaachiliwa magonjwa aliyomseta, anaachiliwa magonjwa aliyomseta kwa jina la Yesu. Toka na kuamuru, huna mamlaka kuzimu, huna mamlaka uliyelaaniwa, huna mamlaka uliyemfunga huyu mtoto, umemfunga kwa muda mrefu. Sasa naamuru mwachilie, sasa naamuru mwachilie, sasa naamuru mwachilie. Moto wa Bwana ukakuunguze, moto wa Bwana ukakuteketeze, moto wa Bwana ukakuangamize katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Naomba Bwana neema na kibali mbele zako. Mfungue baba huyo aliyetafuta kazi muda mrefu, amefanya kazi lakini hapati, anahangaika na elimu ila Bwana hapandi, watoto wake wanasoma hawafaulu. Kwa jina la Yesu Bwana, na achilia neema yako ukamfungue usiku wa leo ndani ya maombi haya ya siku 30, akapate kibali cha kufunguliwa, akapate neema ya kuachiliwa, akapate kibali cha kutoa mateka kila aliyefungwa kwa jina la Yesu. Usiku wa manane ninamfungua kwa damu ya Yesu. Ninakamata anga zote, anga lilomo nakamata, natamka anga lilolishikilia, ewe kuzimu, mahala alipotekwa, anga likaachilie, anga likaachilie, alizisikie kuzimu, sikia, alizisikia anga lilosimama kuzimu, sikia, mahali alipokanyaga binti huyo, mahali alipokanyaga kijana huyo, mahali alipokanyaga huyo mtoto, mahali alipokanyaga huyo binti, mahali alipokanyaga huyo mama, mahali alipokanyaga huyo baba, ninaliteka kwa damu ya Yesu Kristo, nateka kwa jina la Yesu, ninafungua pepo aliyofunga, pepo aliyofunga, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia neema Bwana. Mungu uliye juu mbinguni, ukafunike kwa uweza wa mamlaka. Baba, ninatamka ulinzi na uponyaji ukatawale. Sante Mungu kwa sababu ya kibali. Mahitaji Bwana naweka mbele zako, hata yale nisiyoyajua uhusike nayo. Kila mmoja atakayepokea maombi haya akapate kibali mbele zako na kusikia yaliyoko ndani, Mungu, na kuyafanyia kazi, utembee naye katika njia zote. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa ulinzi. Ninaomba usiku wa manane Bwana, watu wanapoenda kulala, wengine wamelala, watamie malaika watakatifu toka mbinguni. Watu wanaota ndoto mbaya wanapokuwepo, Bwana, nafunga hizo ndoto zote, wakaote mawasiliano ya baina yako na wao Bwana, wakao tukiwatembelea, malaika wako mtakatifu wa ndoto akawazunguke, malaika wako mtakatifu wa ulinzi akazunguke, malaika wako mtakatifu wa uweza akazunguke. Mungu akawatamie kila mmoja mmoja angalilomo na liteka kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, Mungu unayeweza, Mungu usiyeshindwa, Mungu uwezaye kuponya na kutenda katika jina la Yesu. Asante kwa usiku wa leo, asante kwa kibali. Nami napoenda kulala, naomba damu yako iniatamie, yatamie familia yangu, yatamie huduma yangu, yatamie washirika wote wa madhabahuni, wa ngome ya ushindi, washirika wa madhabahu ya mlima majibu, wakatamiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ulinzi wa malaika watakatifu kutoka mbinguni wakawatembelee kwa jina la Yesu. Mungu unayeweza, Mungu usiyeshindwa, ninaomba moto wako Bwana ukawake, moto wako Bwana ukawake, ukatembee, ukatende kwa kibali chako Bwana. Wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayeokoa, ni Mungu unayebariki. Baba, ninasema asante, asante kwa uwezo wako, asante kwa kumemfungua mama, asante kwa kumembariki huyu baba, asante kwa kumemfungua huyu kijana, asante kwa kumemfungua huyu binti, asante Yesu kwa kumponya mtoto huyu, asante Bwana kwa kuwaweka huru kwa damu yako. Maombi yangu Bwana ni kuona wanabarikiwa, kuona wanainuliwa, kuona wanatoka katika vifungo, kuona wanatoka katika gereza. Wapo waliokata tamaa, lakini Mungu naomba tena uwatie moyo, uwashike, uwape nguvu ya kusimama tena, ya kusimama tena. Baba, ninakusihi kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, useme nao, uwatembelee vile upendavyo Bwana. Asante kwa kuwa ni mwema, utatenda sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Naomba na kuamini Bwana. Oh Baba, nasema asante, Kwa maana wewe ni mwema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akutie nguvu, akufunike kwa damu ya Yesu Kristo na kuwekea ulinzi wa malaika kutoka mbinguni. Bwana akuatamie, Bwana akulinde, akuweke mbali na adui zako, wakuijiapo usiku ikawe giza na utelezi katika maisha yako. Mungu anaenda kuyainua kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukuvusha kwenye huduma yako. Mungu anaenda kukuinua, hautobaki kama ulivyo. Na kuahidi kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kupanda viwango. Na kwambia huu mwaka ni wa kwako, huu mwezi ni wa kwako, hii wiki ni ya kwako, siku ya leo ni ya kwako. Anza kusimama, anza kumshukuru Mungu. Usikie hapo ya maombi, anza kumwambia Mungu, anza kutembea katika viwango vya juu, kwa maana uponyaji upo kwa ajili yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Siku 30 nitakuwa nikikuombea na Bwana atakuvusha na mahitaji yako yote Bwana atayajibu katika jina la Yesu Kristo. Amen.